Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mau. Happy birthday to you.
Don't stop now.
Afu Mau. Hivi niwaulize, jana nani kapika kile chakula? Eh? Jana maana nimekula jana haijawahi tokea. Ni kitamu balaa. Si nani kapika, baki nimeletewa tu nile.
Mama, mwanao muongo.
Kumbe nani kapika nani?
Chakula nimepika mimi.
Muongo wewe umezidi. Mwanangu anajua.
Mama, jiulize kwa nini siku zote akipika huyu chumvi na kwa nyingi.
Mwanangu anajua kweli.
Sasa jana chakula kilikuwa na chumvi.
Kilikuwa kina hata chumvi kile.
Apige.
Yaani ni kitamu balaa.
Sasa hapo mwenyewe jiulize.
Yaani wanangu mmekuwa, nimefurahi kweli. Kumbe mnaweza hata kunisaidia kia Mungu. Lakini huyu dada yako huyu, yaani huyu dada yako ajitahidi naye kupika, jitahidi kupika.
Lakini na huyu mwanao huyu mbishi, ukimfundisha kupika tu anatia chumvi nyingi. Sasa hivi kesho kuna kujua kupika kweli huyu?
Jamani. Mtagombana sasa, mtagombana sasa huko mnakoenda.
Nakuua mimi.
Basi fanya kapiga dada yako.
Mimi nishamzoea huyu mama.
Kapika dada yako.
Hamna.
Umesikia mwanangu?
Mama. Kwa hiyo huyu tu ndo nampenda.
Kapika. Hamna, wote wanangu. Wote wanangu. Huyu ni dada sasa. Wewe kaka, huyu dada. Sasa kuna tafuta.
Basi mimi nimesusa.
We Mau, hebu njoo, njoo, njoo. Sasa unakasirika nini? Mimi si ndo mama yenu?
Sasa na mimi baba na mimi nideke.
Unakasirika nini wakati wote watoto wangu? Wote mmetoka hapa.
Basi sijakasirika mama.
Usikasirike Mau. Nawe kesho utapika.
Mama, mimi sijakasirika. Mimi na furaha tele.
Nawe kesho utapika. Kesho na upike tule.
Mimi nimepika, apike huyu.
Mimi leo we pika mara mbili.
Ndio upike wewe.
Atakuwa wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Wa kiume.
Vizuri sana. Nadhani usiku au mchana, usiku itapendeza zaidi.
Marahaba, marahaba, mjambo. Vijana hawa. Yaani wananipenda, akipita hapa lazima anisalimie.
Jamani, nadhani mpaka kufika sasa jambo letu tumelikamilisha kwa 98%. Na hizo 2% zilizobaki ni kwako wewe Bwana Rama. Nataka mpaka kufika siku ya kesho jambo hili liwe limekamilika. Sio tunaelewana?
Ah, bosi, kwa mimi kwa jinsi ninavyoona hiyo kazi ungenipa mimi.
Tulia kijana. Tulia. Unaongea sana. Hapa kazi zipo za kutosha. Utakimbia mwenyewe. Usijifanye unaweza kazi.
Kiherehere kimbelembele. Kuna wenzako walikuwa hivyo hivyo walikimbia. Mwambieni huyu.
Kweli bosi.
Wewe saizi unakuja unajifanya, "Hey, mimi bosi kazi ungenipa." Wewe unaweza kazi wewe?
Alafu kuna vitu vingine havihitaji papala. Mambo yetu sisi kimya kimya.
Wewe mama nakuamini sana. Wewe mashine unapiga kazi.
Mimi je bosi?
Ah, wewe nakuamini kwa asilimia kama 99. Lakini sio hii kenge.
Bosi, haina shida, haina shida. Tunamaliza.
Usijichekeshe. Kaza.
Yeah. Don't stop.
Kijana, njoo timize ndoto zako.
Duniani kuna majaribu ambayo yanaweza kukusibu. Fanya kaoni. Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuacheni ukatili ili tupate mwisho mwema.
Mwanangu baba, mwanangu pesa imekutoa uhai. Wanadamu wabaya, wanadamu wabaya. Nitaishi na nani? Peke yangu siwezi. Nimemzoea baba, nimemzoea kijana wangu. Pesa zimemtoa mtoto wangu jamani. Mwanangu ndio huyo huyo peke yake. Ulimwengu wabaya, ulimwengu wabaya. Pole mwanangu, pole mama. Pole mwanangu, pole. Nyamaza mwanangu.
Pole na matatizo.
Asante mama. Shapoa. Shapoa kidogo.
Pole sana mamangu.
Asante mwanangu. Asante.
Samahani mama. Kuna kitu nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Niambie mama, niambie mama. Niambie tu mwanangu.
Mama, watu waliomfanyia tukio mwanao nawajua.
Unasemaje?
Unasemaje? Niambie mimi peko mwanangu. Mwanangu ya mwanangu.
Mama subiri. Mama kwanza. Tulia basi mama kwanza nisikilize.
Mwanangu.
Mama, tulia kwanza nisikilize.
Mwanangu. Amekosa nini kwa Mungu? Mtoto wangu bado mbichi. Mtoto wangu bado mdogo.
Mama, Nisikilize kwanza.
Walimwengu wabaya. Walimwengu wabaya.
Nitakupambania swala lako, tutafata sheria, utapata haki zako mamangu.
Akijua mtoto wangu mimi nataka mwenzenu. Mwanangu mimi mwenzenu.
Mama.
Haimsaidii chochote hiyo haki.
Mama.
Mbele ya mtoto wangu. Mama.
Tulia.
Mama.
Niamini mimi mamangu.
Niache nilie. Niache nilie bibi. Niache nilie bibi.
Nyamaza mama.
Niache nilie. Mwanangu, mwanangu. Mwanangu nyamaza.
Ni mwaka sasa tangu umetutoka mwanangu. Kimwili hatupo pamoja na wewe, ila kiroho bado unaishi pamoja nasi. Nimeona leo tujumuike na kaka zawadi kadogo, ikiwa kama kumbukumbu. Kiukweli tunakukumbuka sana, mimi na mdogo wako Chuni. Mwanangu, Mungu akulaze mahali pema peponi na kupunguzia adhabu ya kaburi, na hakika haki yako itapatikana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mau. Happy birthday to you.
Ndiyo mwanangu. Mimi kama mzazi, furaha yangu ni kukuona mwanangu unaniletea wajukuu. Yaani ukimpata mwenzio ambaye unampenda, mmependana, basi mlete kwangu.
Sikia dingi. Nimekwambia hizo piga mwezi fanyaje? Sizifagilii. Afu unavyoniambia mimi mtoto wa kike, kati mimi mtoto wa kiume.
Mimi nakuona we ni mtoto wa kike, ni mwanangu. Ninachopenda mimi ni kuona we unaniletea wajukuu.
Pole sana mama.
Asante baba.
Tukio lilotokea ofisini kwetu limetufikia na ndio maana niko hapa mama kwa ajili ya kusaidia. Kuna mtu wote ambaye labda umemfanyia ubaya katika huu mtaa unaishi nao?
Mimi sina hata ugomvi na mtu. Na sija mtu mlomfanyia ubaya. Wanadamu tu mwanangu.
Kabisa huna magomvi yoyote labda ya kifamilia, kibiashara?
Kwa kweli mwanangu, naishi na watu vizuri tu. Sina hata ubaya na mtu mwanangu. Wanadamu tu baba.
Sasa mwili ulikuta sehemu gani, mlangoni ama ilikuwaje?
Mimi nilikuwepo ndani, natoka nje mwanangu alikuwa sio ameshika nini, anapiga kelele. Yule mwanangu kidogo naye hawezi kuongea. Sasa kutoka hivi akanishikisha mkono ndio kuona wametupa barazani tu mwanangu.
Sikia. Mimi hizo piga sizifagilii wala nini yani. Ninavyokuambia yani faza. Sizifagilii hata kidogo yani.
Yaani hapo ndipo nisipokuelewa ninachotaka mimi mwanangu. Kwa sababu wewe umezaliwa, unatakiwa na wewe uzae mwanangu, japo wajukuu unipate wajukuu niwaone kwa macho yangu mwanangu.
Oh, faza. Hizo pigo za kike mimi sifagilii hata siku moja. Kwanza kumbuka ulimtelekeza bi mkubwa. Sijui unakumbuka yani faza?
Sawa mwanangu, nakumbuka. Ila hilo acha la mimi na mama yako, tunajuana wenyewe, tuna
Kwanza hapo wenyewe sikuelewi wala nini. Kama vipi pita huko mimi pita huko, kila mtu afanye shughuli zake.
Sawa mwanangu, ila hayo yafikirie kichwani, kwa sababu mimi ni baba yako, nitabaki kuwa baba yako tu.
Wewe utajua mwenyewe bwana.
Pole sana mama.
Asante mwanangu.
Pole sana.
Wanadamu mwanangu wa dunia hii. Dunia hii mwanangu tunaishi tu, lakini hujui mbaya yako nani baba.
Kweli mama, kweli.
Mwanangu mwenyewe ndo huyo huyo. Kwa namtegemea mimi mwanangu.
Au labda mwanao alikuwa mwizi, maana vijana sasa hivi hawasikii.
We baba we. Mwanangu mwizi kaanza lini? Mwanangu amemua tu. Naona huna la kuongea na mimi. Hebu ondoka.
Mama.
Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Mama.
Nyanyuka, nenda. Naomba ondoka.
Mama, sio hivyo.
Naomba unanitisi kunitia machungu tu. Mwanangu alikuwa mwizi kabisa.
Mama, serikali ina mkono mrefu sana mama. Na kuhakikishia ndani ya wiki 2 watuhumiwa wote tutakuwa tushatia mbaroni.
Mbaroni. Haya baba. Unaweza kaenda.
Okay mama. Mimi naenda.
Mbaroni.
Jamani, biashara zetu zimeshakuwa kubwa mpaka nje ya nchi.
Sawa sawa.
Napigiwa simu, oda mbalimbali napata. Kwa hiyo naomba muwe makini na kazi jamani.
Ndiyo mama. Kiukweli mama, mimi binafsi mpaka sasa hivi jambo langu mimi limeenda sawa kabisa. Hakuna tatizo. Na mpaka kufikia kesho nadhani jambo langu mimi mama litakuwa limekamilika kwa 100%.
Safi kabisa.
Ndiyo mama.
Mimi wenda kukubali sana. Kwenye kazi zangu nikikupa kazi yangu sina pressure.
Nashukuru mama. Na mpaka kesho vile vile mama, nadhani mzigo utaupata ofisini kwako.
Sawa. Naomba mjitahidi mpige kazi kwa umakini mkubwa kama kawaida yetu.
Sawa sawa.
Nimewaandalia donge nono, yani trip hii. Nitakupa wilaya ya Temeke.
Sawa mama.
Fanya biashara pale pote. Na wewe utaenda Homboza. Nahitaji umakini.
Sawa sawa.
Wewe itabidi uende Ubungo.
Sawa sawa.
Jamani, umakini.
Sawa sawa, usijali mama.
Umakini, ila nawakubali sana. Msiniangushe.
Sawa, tukuangushe,
Hatukuangushi mama.
Kama kuwalipa na walipa vizuri.
tukuangusha.
Ni kweli, ni kweli.
Biashara yetu sasa hivi imetanuka mpaka nje ya nchi. Napigiwa simu.
Oda zinahitajika, eh?
Sawa sawa. Ah, kwa kweli mama, mimi binafsi nashukuru sana. Kwanza nimefurahi sana mama kusikia kumbe kazi zetu zinapenya mpaka nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Mama, mimi nakuahidi nitapambana, nitafanya kazi mara mbili ya hivi ninavyofanya mama.
Sasa
Sasa mama, samani, kuna ile donge nono, naweza nikapata hata misuli mmoja.
misuli nitakununulia mitatu. Shida yako si msuli tu. Basi naomba kazi ifanyike kwa umakini.
Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuwacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Dunia hakuna huruma, wapi tunakwenda?
Ndio nilienda mpaka kwa bi mkubwa. Nikambembeleza kinafiki. Kwa kifupi mpaka sasa mama hajajua kama sisi ndio tuliofanya lile tukio. Hem, subiri kidogo nitakupigia. Shikamoo. Makonki. Shikamoo. Makonki. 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 Makonki.
Unanikadiria sio?
Mama! Kipofu yule. Imekuja anaona. Lakini bora amenikosa. Anashindana napo za watoto wa kike, watoto wasichana kama mimi.
Ile sauti naifahamu. Sasa kwa nini ni yote hii ndoto? Haya bwana.
Kwa mshua, hujui kama leo zamu yako kuchota maji?
Ah. Hapana, leo sio zamu yangu. Ninavyojua mimi leo ni zamu yako. Na ninasema hivyo kwa sababu mimi na wewe tumewekeana zamu siku 7 7. Kwa hiyo ukipiga hesabu tu unakuja kuona leo bado zamu yako mwanangu.
Nikuulize kitu?
Ndio.
Wewe unataka kula hutaki kula?
Mpumbavu mkubwa wewe. Wewe lile kopo mbona jisaidiaga usiku umeweka wapi? Oh, kwenye meza? Oh, ai. Oh, umeshanyosha mikojo sasa. Kila siku nakwambiaga nini? Kopo lako weka chini uvunga kitanda. Unaona sababisha kunywa mikojo yako. Pumbavu mkubwa. Hebu toka nitakumwagia mikojo mimi sasa hivi. Oh.
Kwenye kula mwanangu, kula ndio kila kitu. Na hata hii hali yangu unaoniona ni kwa sababu ya kula. Sasa mama, mimi nisipokula mimi nitakuwa mtu gani mwanangu? Nitakonda.
Sasa subiri nikwambie mshua. Unaziona hizi ndoo hizi? Nakupa dakika hizi. Dakika hizi dakika ngapi?
Mbili.
Nataka zote zijae hizi ndoo. Nimekupa dakika ngapi mshua?
Mbili.
Dakika mbili. Hizi ndoo zote zifanyaje?
Ndio. Zijae maji.
Bila hivyo mundani mzee hakuliki, hapakaliki. Hakufanyaje? Hakuliki, hapakaliki.
Haya mwanangu.
Ah, kama nilivyokuambia chapu, chukua ndoo, enda kisimani.
Tafanyaje? Kula nataka. Itabidi niende. Matatizo hakuna. Maji tu. Maji ninachota mie kwa sababu nataka kula.
Kibudi kwetu koko kamole mapele wayago kibudi kwetu koko kamole mapele wayago kamole mapele yo kamole mapele wayago. Ui mkole ui muile mbele liene lilibala.
Ui, mkole, ui.
Makonki, shikamoo.
Ui. Marahaba wanangu, hamjambo?
Jambo za kazi.
Salama za huko. Karibuni. Haya, tupo tunakunja kunja hapa. Haya wanangu. Kibudibudi kote koko kamole mapele waya. Kamole mapele wayago kamole mapele wayago kibudibudi. Marahaba mwanangu, jambo? Habari ya shule huko? Haya, msalimie mama. Haya mwanangu. Pelele lipala tupiele ukiwa. Uwi. Ah, hii nyimbo hii jamaa. Acha tu.
Mimi hiyo mikopo yote mimi naishughulishi. Mimi ndo bingwa mikopo.
Uwi, mko.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo, kwema?
Kwema baba.
Hey.
We baba, njoo mara moja mwanangu.
Hey mama. Ngoja kidogo nitakupigia.
Habari za siku tele baba.
Ah, mama salama.
Unatoka wapi baba?
Ah, mama mimi nafanya kazi hapo kati hapo kwa Ngozoma, mimi ndo ofisa mkubwa wa mikopo.
Ah.
Mimi mikopo mama kama inavyojulikana, kausha damu, ile naniliu mkononi.
Mimi hata sijui huko kote.
Na sio mkopo tu peke yake. Mama mimi nafanya biashara nyingi. Mimi nakodisha pikipiki. Nakodisha pikipiki kwa masaa 24.
Baba.
Kwa bei poa tu. Naniliu wewe mama, vitu kama hivyo vitu vya vijana. Na kuna sehemu kama hizi umeziona hizi zote hizi. Kwa mzee Kibuna pale. Kwa mzee Kibuna.
Nyinyi ndio mnanunulia wanangu. Hakuna cha nyinyi kwamba wana mikopo wani nyi wauaji. Sitaki kabisa kuwaona. Na nje nataka nifunge. Sitaki kumwona mtu anapita hapa. Wauaji. Mmenulia mwanangu. Mwanangu mimi mmenulia. Alafu mna mama Konge shikamo. Sasa mmoja baada ya mwingine. Sitaweza kukubali mwanangu ameondoka hivi. Nyie vijana. Nyie vijana. Kaeni mbali na mimi.
Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuacheni ukatili ili tupate mwisho mwema.
Mau.
Mama.
Mau.
Mama. Mama.
Mau. Mau mwanangu. Mau. Mau. Mwanangu uko wapi mwanangu?
Mama.
Mau. Mau mwanangu. Mau. Mau uko wapi baba?
Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuwacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Duniani hakuna huruma, wapi tunakwenda?
Mambo. Chuni, kiukweli wewe mwanamke tofauti sana ni kuliko wanawake wote. Na kila leo ndo maana sichoki kuja hapa kwenu yani. Kiukweli nakupenda sana tena sana. Nahitaji tuweze kuwa pamoja. Baba sinielewe Chuni, eh? Kila siku nahangaika kwa ajili yako. Nakupenda sana. Naomba uweze kunipa nafasi ili niweze kuitumikia vizuri. Kiukweli chakula unapokionja utataka kujua ladha yake iko vipi. Ila punde unapoingiza tu tonge mdomoni, kama itakuwa mbaya basi utaendelea nacho, ila kikiwa kizuri basi utaendelea nacho. Wewe ni mfano wa chakula kipya kilichokuwa mbele yangu. Nahitaji uweze kunipa nafasi. Nimelizika na hali ulionayo hiyo hiyo. Nakupenda kweli. Hapana, mimi siko hivyo Chuni. Tatizo mshazoea samaki akioza mmoja basi wote ndio wako hivyo hivyo. Mimi niko tofauti na wao. Ukinipa nafasi nitaitumikia vizuri yani. Wala sitokuumiza. Sitokuumiza. Chuni, siku zote uking'atwa na nyoka basi kila taja ukiona natikisika utajua ndio yule yule. Ila mimi sipo hivyo. Ondoa kabisa hofu. Hapana, mimi siko hivyo. Eh? Sitakuruhusu wewe ulie. Unasema kweli?
Roger, over.
Ndiyo bosi.
Naongea na Inspector Popa bila shaka.
Ndiyo.
Okay, sasa iko hivi. Matukio yamekuwa mengi sana kanda maalum, hususan uliopo wewe. Sasa mara baada ya amri hii, yafaa kwenda kuripoti kwa Inspekta Kiboko, na uchukue hatua pamoja na faili ndani ya siku 3, uhakikishe unashughulikia na kutatua kero za wananchi. Over.
Sawa. Haya maisha sio haya mambo ya kujificha ficha nini. Mimi nataka wewe uwe wangu. Umenielewa? Yaani wewe niwe mimi ndo nakumiliki. Mali zote zile zitakuwa zako. Nyumba ile unavyoiona, na viwanja, na mashamba, Bigwa huko Malusembe kote, yote ni mashamba yangu. Mimi ndo Alwatan Tarzan Baghdad Balarab. Ukiuliza tu ndo mimi nipaka. Unaonaje?
Hivyo mzee utaniweza wewe?
Kwa nini?
Usije ukanifia ndani mimi.
Una wasiwasi hiyo? Mimi nilianza hivi tangu niko hivi dogo. Umeona? Mimi nasoma skuli niko hivi. Usiwe na shaka kwangu mimi. Ondoa shaka, ila mimi wasiwasi wangu ni wewe tu.
Karibu sana bosi wangu.
In charge Kiboko.
Naam.
Hivi inakuwaje mtaa wako unatokea maafa makubwa, watu wanauawa, ili hali wewe upo kwenye mtaa? Isitoshe wewe mafunzo yote umepitia, umefunzwa na unafahamu kila kitu. Why yanatokea haya mambo?
Bosi, kikweli nilipambana kadri ya uwezo wangu kuzuia hili swala ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Lakini sijajua hawa waja wanatumia mbinu aina gani. Sababu siku silali bosi. Napambana na kesha macho kuangalia nini chanzo, nini sababu.
Si umenielewa? Shida yangu mimi uje ni uwe na mimi. Wewe mwanamke mzuri, mimi ndo nafaa kukumiliki, sio wengine.
We.
Ikiwezekana leo chukua takataka zako zote, ila chukua vile vya muhimu tu, kama vile nguo nini, kwa sababu kila kitu kiko pale nyumbani.
We, kwa umeniandalia.
Uje uhamie kwangu. Unaionaje? Uko tayari?
Unafahamu kuwa mafunzo yote ya upelelezi umefundishwa na unajua. Kwa nini unaambia kirahisi rahisi kwamba mmeshindwa kuzuia haya mauaji ambayo yanatokea hapa mtaani? Mpaka napata taarifa mimi, mpaka napigiwa simu mimi na boss kwamba nije hapa mtaani. Wewe unafanya kazi gani sasa? Ha? Yaani ukitazama jina lako ambalo unalo na mambo ambayo unataka kuonyesha kwangu mimi ni vitu tofauti. Anyway. Usijali. Kwa sababu tayari nishakuja kwenye huu mtaa na tayari order nishapewa. Nitahakikisha hawa watu wote ambao wanafanya mauaji tutawatia mbaroni. Serikali ina mkono mrefu sana. Serikali huwa haikimbiliki. Kikubwa tutafanya juu chini kuwakamata wote hao wauaji.
Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuwacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Duniani hakuna huruma, wapi tunakwenda?
Alkaya, mtoto mzuri na melemeta, fiskali. Nilikwambia nakupenda, unanizungusha mara upite huku mara upite huku. Nipe basi jibu langu.
Nakupenda.
Kweli unanipenda? Kweli? Nataka nikupe nini wewe naamini kama kweli nakupenda?
Nataka uninunulie simu. Sasa unaona hata nguo zangu hizi. Nguo zangu zimepauka, yani angalia. Wenzangu wanapendeza.
Wewe unataka simu? Smartphone au vipi? Kabisa. Unataka uwe kama ujiposti uwe kama Zuchu au melemete nini ile?
Serikali inapiga vita mapenzi ya jinsia moja. Leo wewe bado unaendekeza. Sasa leo naenda kufunga mimi mwenyewe kwa mkono wangu.
Mzee wangu vipi tena?
Huyu bwana matendo anayoyatenda sio mazuri. Sio mimi, hata serikali haipendi. Huyu nimemkuta na mwanamke mwenzie kama yeye huyu wakitongozana. Maana yake wanaendekeza mapenzi ya jinsia moja. Sasa mimi kama mzazi huyu nataka nikamfunge mimi mwenyewe kwa mkono wangu.
Mzee wangu hivyo unakosea kabisa. Umeelewa? Alafu sasa ukupaswa kupita naye mtaani, kumshika kama hivyo kama mwizi ameiba kitu gani? Kumbuka wewe ni mwanao unamchoresha. Umeelewa? Kuhusu kesi yako wewe niachie mimi kwa sababu unafahamu cheo changu. Unafahamu unafahamu vizuri, si ndio?
Ndio.
Huo mzigo niachie mimi, wala usijali kuhusu hilo.
Twende. Shika.
Haina shida.
Nenda, nenda.
Au sijali.
Huyu nakwambia, huyu nenda naye. Mshughulikie na serikali ichukue mkondo wake.
Haina shida. Haina shida.
Yakomeshwe kabisa haya mambo.
Wala usijali kabisa mzee wangu. Wewe kuwa na amani bwana.
Sawa. Sawa.
Twende. Hebu twende bwana. Nitakupiga vichwa wewe. Sio babako kuzaa mimi. Unajua vizuri wewe. Unajua? Haya, ongoza. Tembea. Tembea.
Ni muda sasa toka mwanangu ametutoka. Kwa hali ya kawaida inaonekana kama hatumkumbuki. Kiukweli namkumbuka sana mwanangu, sitaweza kumsahau kabisa mwanangu. Chuni mwanangu, kuna kitu nataka nikwambie ambacho wewe hukijui. Huu ndio muda wa kulipa kisasi. Huu ndio muda wa kulipa kisasi. Huu ndio muda wa kulipa kisasi.
Mama, unaona?
Chuni,
Mama, hebu niambie, umewezaje kuona?
Chuni, imekuwaje unaongea mwanangu? Na kwa nini hujaniambia kama unaongea?
Kiukweli mama, nilikuwa naogopa kukwambia.
Kwa nini? Kwa nini ukusema?
Kwa maana ilikuwa kama miujiza kwangu. Usiku mmoja kaka Mau alinitokea.
Nafsi yangu haiwezi kutulia mpaka walionifanyia hiki kitendo nao watangulie mbele za haki.
Sio bubu tena, na kuanzia na sasa utaongea.
Mama! Kaka Mau. Kaka Mau. Kaka Mau.
Chuni, stori yako haiko tofauti na ya kwangu, lakini kumbuka yale nilokuambia mwanangu, huu ndio muda wa kulipa kisasi.
Mama, unaona mama.
Afadhali bwana umekuja, kwa maana nilikuwa nakusubiria. Kasa huyu sijamuona siku mbili tatu, na halafu sijui habari za yule binti yangu kwamba zilishia wapi. Kwa hiyo nikaona hapa cha kufanya, ngoja niende ofisini kwenu. Lakini baada ya kuja pale nikaambiwa umetoka kisafari. Basi sasa kwa sababu wewe umekuja leo, najua utakuwa na habari yoyote ya kuhusu binti yangu. Karibu sana.
Asante sana. Kwa kifupi kwanza nimefurahi sana kutofahamu kwako, ukizingatia sisi ni binadamu, najua kuna leo na kesho.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni jambo jema sana. Lakini pia niseme kuhusu mwanao, by the way, mwanao yuko sehemu salama kabisa kama unavyofahamu. Kwa hiyo kuhusu mwanao wala usio na wasiwasi kabisa, ni mzima wa afya kabisa.
Da, hilo asante sana.
Sijali.
Nashukuru sana kwa hilo.
Sijali.
Asante sana.
Ila tu nikwambie tu ukweli mzee wangu.
Ndio.
Kiukweli kabisa binti yako ni msichana mrembo sana. Tena mrembo mithili ya malaika. Ni mwanamke ambaye anafaa sasa kuolewa, kuwa na mwenza. Hasa kwa umri ambao alikuwa nao kabisa, anafaa kuwa na mke wake, kuishi na maisha yake baadaye. Sasa hivi anataka kujitegemea, awe na mji wake mwingine kabisa. Kwa kifupi, hata mimi binadamu nina nyongo na napenda na moyo wa kumpenda mtu ambaye nampenda. Natamani kuwa na maisha fulani na mke wangu tukiishi pamoja, na ukizingatia mimi sijaoa, sina mke, unajua. Kwa hiyo natamani kuwa na mtu ambaye nitakayempenda naye atanipenda pia. Kwa hiyo kiukweli, ila samahani kama nitakuuzi kwa haya ambayo nitazungumza hapa, maana naweza nikakukosea kidogo.
Hamna wasiwasi, hamna wasiwasi. Hamna wasiwasi.
Of course binti yako nimempenda sana,
Haya mwanangu, naomba ukajitahidi kusoma, uwe makini darasani, sawa?
Sawa.
Soma kwa juhudi mwanangu, mimi nakutegemea baadaye uje unisaidie, sawa?
Sawa. Sawa.
Haya baba, ukiwa mkubwa baadaye nataka uwe nani?
Nataka niwe polisi
Kwa nini?
niwakamate wahalifu.
Haya mwanangu, masomo mema eh? Haya, baadaye.
na lengo langu si kumchezea. Nataka nimuoe kabisa, awe mke wangu wa halali kabisa.
Asante sana bwana. Asante sana kwa hilo. Mimi nimelifurahia kama mzazi, kwa sababu kila mzazi anapenda mwanawe apate mwenza, na ninajua kwa sababu wewe umeshampenda, najua hapo nitapata mjukuu au wajukuu. Hilo ndio lilikuwa furaha yangu mimi kama mzazi. Kwanza hilo nashukuru sana.
Sawa mzee wangu, ila tu kilichobaki nafikiri ni kufuata utaratibu tu wa posa na kuleta barua hapa nyumbani kwako.
Na kingine ambacho niseme, kwanza nashukuru sana kunikubalia ombi langu, kwa sababu kwanza nilikuwa na wasiwasi, je, ombi langu utalipokea?
Kwa hilo bwana, usiwe na wasi. Hata wewe ungesema si hiyo si baadaye, hata ungesema leo ukaja hapa, kila kitu kingekuwa safi. Mimi hiyo ndo furaha yangu. Asante kwa hilo.
Nashukuru sana bwana. Asante sana.
Haya.
Yeah. Hakimu Omari. Kiki. Tunachomwa na jua, tunanyeshewa mvua, mwezi na nyota vinamulika hadi tumekuwa. Utu uzima dawa, utoto maradhi kwa hekima na kufumbua. Timiza ndoto, sio njozi za usingizi, ndoto changamoto tangu utoto mpaka hivi tunaishen. Tutaishi hivi hivi mpaka tunakuja kuota mvi. Imani Mungu yupo, tunayaamini maandiko na si kwa mwisho, na tunatumai pia kipo kitu maisha baada kifo. Dunia mapito ya walevi na mateja wanaopemesa na malaya wanaokesha kuza mwili wapate pesa. Kwenu alamu kwa walali, bangi na ngumu kumeza, vita kali hakuna kucheka cheka, habari ya salari ya ugali hatulali tunakesha. Hakuna kucheka cheka, habari ya salari ya ugali hatulali tunakesha. Ukonga
Tunaishi kwa kutumia akili za asili, nguvu za dili zinachosha mwili, utumwa kwa ajili watu tumejiajili, tunapiga dili na tulipata Jumapili. Tuzichange wawoni, tuzichange, tuzichange wanangu, tuzichange, tuzichange vijana, tuzichange, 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 tuzichange.
vita kali hakuna.
Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Matatizo mekithiri.
Chuni mwanangu,
Abe mama.
unatakiwa uvae roho ya ujasiri. Chochote unachokiona au kukisikia kinatakiwa kiwe siri yako. Umenielewa?
Ndiyo mama.
Sasa naenda kuwasha moto. Mimi ndio Mama Konki, hakuna mwingine zaidi ya kwangu mimi.
Niko upande wako.
Matatizo mekithiri,
Wameamua kumuua mwanangu,
jema, tuacheni ukatili, mwisho mwema.
wamemtoa roho mwanangu.
Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo
Serikali nyie mko wapi? Mpaka mambo haya yanaendelea kila siku,
ukatili.
kila kukicha watu wanakufa. Leo kaondoka mwanangu, naletewa begi tu hapa.
Mama, pole sana. Najua kiasi gani jinsi gani unavyoumia, lakini kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa yote ambayo yametokea. Serikali ina mkono mrefu sana mama yangu. Lazima tutawakamata hawa watu. You know what I'm saying, what I'm talking about?
Duniani kuna majaribu ambayo yanaweza kukusibu, fanya kaoni.
Relax.
Dogo, wewe una shida gani kwani? Kuna nini?
Yes, 255.
Hello.
Feedback.
Ya, nadhani mzigo umeupata eh?
Yes, kazi nzuri. Ila nahitaji huo mzigo mwingine niupate kabla jua kuchomoza.
Sawa, kwa hiyo naomba hicho kiasi changu cha pesa uniwekee katika akaunti yangu.
Hilo limekuisha. Kuhusu pesa sio tatizo, si ushatuma kodi ya malipo?
Yes.
Sasa makamanda, situmalize na ile biashara iliyobaki au mmeshiba hela nyinyi?
Ah, bwana wewe. Wenzio nao wanazitaka hizi biashara bwana.
Haijalishi, ila na mimi sinatoa pesa.
Wenzio nao wanazitaka na wanatoa pesa nzuri sana.
Wazinguaji sana nyinyi. Kavipi tuachane nayo hiyo biashara.
Jamani, mzigo uliobaki nadhani ni vyema tungefanya biashara na Mr. Jose. Kwa sababu Mr. Jose ndo analipa pesa nzuri kuliko mtu mwingine yeyote yule. Nadhani tumeelewana.
Kama wendo mwanzo chuki na umetumwa kwa mamluki, ningekuwa na gari singeshika microphone, singepasuka jukwani, singetupa album sokoni.
Mnaruhusuje mwanangu anauawa? Wakati anauawa nyewe mko wapi? Sasa nawapa masaa 24. Huyo muuaji ninamhitaji awe mzima au amekufa.
Ni kweli kabisa mzee wangu, lakini yote kwa yote ni jambo la kufurahi na kumshukuru tu Mungu kikweli kabisa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kama tulivyozungumza, tusipoteze muda.
Sawa.
Nimeamua kumrudisha nyumbani hapa kwa sababu kama unavyofahamu majukumu yangu ya kikazi huwa situlii sehemu moja. Leo niko hapa, kesho niko kule, mtu ambaye wa kuzurazura kidogo, na bahati nzuri kazi zangu huwa nazifahamu vizuri.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikasema si mbaya nikamleta nyumbani hapa, angalau akae siku kadhaa kidogo, wakati huo awe kidogo nyumbani hapa, kuna shughuli nyumbani za hapa na pale kusaidie maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo ndivyo mzee wangu.
Hilo ni jambo zuri, kwa sababu nasema ni jambo zuri, hilo linampendeza hata Mwenyezi Mungu. Ila kwa sasa ninachoshukuru kwamba binti yangu amebadilika hata tabia, amekuwa ni mpole. Anaonekana, ameonekana, yani ana muonekano kwamba Hivi sasa huyu ni mwanamke, tofauti na kipindi kile. Unaona? Ya, basi hilo mimi nashukuru sana, na ninavyomuona sasa hivi siku hizi zijazo hizi huenda nitapata mjukuu hapa.
Ni kweli kabisa, ni jambo la kuomba Mungu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
Na kikuwa tuwe na imani, mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Sawa.
Sasa mimi niseme tu kwamba nashukuru pia kwa kuniamini kwa ujumla, pia nashukuru kuiamini serikali.
Ndio.
Unajua sisi ni serikali na serikali lazima tuisaidie kwa kila jambo jamii yetu ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo inapaswa kwa kila kitu ambacho kinatukabili sisi huwa tunatoa msaada.
Ndio.
Kwa hiyo nisipoteze muda, ila tu nikirudi safari yangu,
Ndio.
yani ndoa moja kwa moja. Yani kirudi tu mwendo wa kula mchele hapo, nataka tufunge mziki mkubwa, yani nachukua mazima, nachukua jumla jumla.
Sawa.
Yani tena Idaya atakuwa ni wa kwangu, tena sio wa kwako tena.
Sawa, hilo jambo zuri, mimi nashukuru. Nashukuru kwa maana umenibadilishia hata mtoto wangu. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Uende safari vizuri.
Asante.
Inshallah Mungu akubariki.
Amina.
Oya, Rama. Unajua hii ni bonge moja la soo ndugu yangu. Unajua tumemuua mtoto wa bi mkubwa. Ila si hatukujua ndugu yangu.
Ni kweli tumepewa maagizo na bosi, tumetekeleza ndugu yangu. Inatupaswa tukae tuwaze tutafanya vipi ili mambo yaende sawa, sio, unaelewa?
Mwanangu, hii noma kweli, soma siara ujue.
Ila nina wazo
Wazo gani hilo ndugu yangu?
hapa, inatupaswa tumtafute mtu.
Unajua ndugu yangu wewe, bonge moja la mtu mwenye akili, ndio maana nakubali sana kwenye misheni zangu.
Bora nijenge na huyu, bora nijenge na huyu, bora Nicheke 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 na huyu, teach gang cheke na huyu, bora nicheke.